Kwingineko ni kwamba serikali kupitia Wizara ya Mazingira imefutilia mbali leseni maalum ya mwekezaji binafsi kujenga ukumbi wa burudani ndani ya msitu wa Ngong Road hapa katika kaunti ya Nairobi. Waziri wa Mazingira Aden Duale alibatilisha leseni mbili zilizotolewa kwa Karura Golf Range Limited kwa ajili ya ujenzi wa uwanja wa gofu, mgahawa na uwanja mdogo wa gofu katika msitu wa Ngong Road. Akizungumza katika hifadhi ya msitu wa Ngong Road hii leo, mhifadhi mkuu wa misitu Alex Lemarkoko amesema kwamba waziri wa mazingira ana mamlaka ya kubatilisha au kubadilisha au kubuni mipaka, akikaribisha uamuzi wa Waziri Duale wa kufuta leseni hizo. Waziri katika wizara anaweza kufuta leseni ya tathmini ya athari za mazingira nchini iwapo mwenye leseni atakiuka masharti ya leseni au iwapo mradi husika unaleta tishio kwa mazingira.
Basically, it is true that there is a special use license that was issued on an area that is in itself is within the Kenya pipeline where we live, where we have the pipeline down there. The fencing means we are preventing those will-be grabbers or people who claim. We have institutions and persons who seem to claim part of this forest. They claim to have title deeds, and title deeds in a forest that is gazetted are irrelevant and null and void. In fact, unless a forest has been, the boundaries have been altered by the cabinet secretary, who is empowered by the law, the forest cannot be degazetted on the basis that there's a title deed that has been issued.